Yes, mabibi na mabwana, leo ndo ile siku ambayo macho na masikio yataelekezwa kule Algiers, Algeria, kwa maana ya kuwatazama mabingwa wa mara mbili mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia wana fainali wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita. Si mwingine ni Dar es Salaam Young Africa, ambapo atakuwa na kibarua kigumu dhidi ya CR Belouizdad katika ardhi ya ugenini. Wananchi wanakwenda kuanza kampeni yao ya kutafuta alama tatu muhimu, kama sio alama moja ugenini, basi waweze kuanza vizuri katika hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Africa Haji Sunday Manara anasema uwezo wa kupata matokeo mazuri ugenini tunao na tunakwenda tukijua chochote kinaweza kutokea, lakini muhimu ni kucheza kiaway away kwa kuwaheshimu wapinzani watakaokuwa nyumbani kwao. Tuna kikosi chenye uzoefu mkubwa wa aina hizi mechi na tunafahamu pia wana mashabiki mabaho mabaho watakaotunyima raha, lakini wachezaji wetu hizi ni fursa zao walizozizoea na hawana uoga nazo. Naamini tunakwenda kupata matokeo sahihi ugenini leo. Naamini tunakwenda kupata matokeo sahihi ugenini leo pale katika jiji lenye mikate mingi la Algiers. Inshallah ikawe heri kwetu sote Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia mchambuzi wa soka la Tanzania Shaffih Dauda anasema Young Africa sina shaka leo watakwenda kupata ushindi katika ardhi ya ugenini. Wamekuwa na historia bora sana katika michuano hii ya kimataifa tangu kuanza kwa msimu wa 2022 2023 ambapo walicheza michezo 11 katika ardhi ya ugenini, wakasuluhu mchezo mmoja, wakapoteza michezo miwili dhidi ya Al Hilal na US Monastir. Michezo mingine yote iliyosalia wameshinda Algeria, wameshinda Uturuki, wameshinda Congo, lakini pia wameshinda Mali. Kwa hiyo wameshinda mataifa tofauti tofauti kutokana na ubora na standard walioiwekwa. Je, wewe kama shabiki mwanachama unaiona Young Africa leo wakienda kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja mgumu, uwanja ambao walishinda kwa bao 1-0 dhidi ya USM Alger kwenye fainali ya kombe la shirikisho kwa msimu uliopita, licha ya kuambulia kupoteza fainali hiyo kwa kanuni ya CAF? Leo tena wanarejea kwenda kusaka alama tatu muhimu katika uwanja ambao wana experience nao, wanaujua vizuri zaidi, wanajua mashabiki wa kutoka Algeria ni mashabiki wa aina gani. Kocha wa kikosi cha CR Belouizdad amewaita mashabiki kwenda kuongeza nguvu zaidi ili kuweza kuwapa motisha wachezaji wake.